Huyu rais wa Kenya ana jukumu la kuleta upatanishi katika South Sudan. Ana jukumu la kuleta upatanishi kule Sudan. Ana jukumu la kuleta upatanishi katika Somalia. Ana jukumu la kuhakikisha Somalia na Ethiopia wanatulia. Sasa wewe Mkenya kama mimi, itakuwaje wakati rais anatuinua kwa heshima kama kitaifa katika ulimwengu, wewe unamvuta long'i kule nyuma? Anataka kuzungumza kuleta upatanishi kule, unataka aende kule na kiraka ambayo inasema unatupanatisha, unaleta upatanishi hapa, unatuambia, lakini kwako kuna ukabila tele. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo kama viongozi wa kitaifa, kama viongozi katika Kenya hii, tuungane na rais ya kusema kwamba tuwe huru, tuwe watu wa kutembea na kushikana, tujue wenzetu, jua jirani yako, jua dada yako kutoka Lungalunga, jua yule anatoka Turkana, jua yule anatoka katika sehemu mbalimbali. Tusiwe watu ambao tunafikiria kila mara mambo ya kikabila. Mimi hukumbusha watu kila mara, Bishop, kwamba ukienda kwa hospitali saa hii na daktari aseme kwamba umepata ajali na tunaona umevuja damu nyingi sana, aende kwa blood bank yake, wapime group yako, wakwambie iko damu inakuja. Wewe ukiwa kwa hali mahututi, utaambia daktari, "Ngoja kwanza nieleze, hii ni damu ya Mluhya ama ya Mkamba ama ya Mjaluo ama ya Mkikuyu?" Utaweza fanya hivyo kweli? Si utapokea damu na upone? Sasa utajua ni kabila gani imekuponya? Labda ile kabila unasihi ama unafikiria ndio ile mbaya, unachukia, unachochea, ndio hiyo damu inakuponya na unatoka kwa hospitali ukitembea, na wewe bado unasema unaongea kikabila. Jameni, tuepukane na ukabila kikamilifu.